Unajua mamangu, kadri ya siku zinavyozidi kwenda unazidi kunipa matumaini ya wewe kupona mamangu. Namwomba Mungu akupe afya njema.
Nashukuru sana Hasani kwa unavyonipambania mwanangu. Na namuomba Mungu azidi kukupa pale palipopungua paongezeke. Akupe maisha mazuri sana mwanangu. Na usichoke kunipambania unapoona mwanangu hali inabadilika. Umesikia?
Mamangu, mimi ni mwanao, lazima nikupambanie. Na wewe ndo furaha yangu. Nitahakikisha unasimama unakuwa na afya njema. Mungu wetu sote. Sawa mamangu, eh?
Nashukuru sana. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa mtoto mzuri kama wewe. Sijakutegemea mwanangu kwamba unaweza kufanya vitu kama hivi.
Haya, za hapa.
Ah, karibu mama mdogo.
Naona mgonjwa kidogo matumaini.
Mdogo wangu.
Haya sana. Mama anaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu bwana, naendelea vizuri. Niko na mamangu kama unavyoniona hivi.
Hata mimi namuona hapo dadangu kidogo, hata mimi ananipa hamasa manake. Mpaka mgonjwa kidogo naona kitabasamu hicho. Lakini Hasani, hivi unafanyisha mazoezi huko au ndo unamchukua tu ndani, mkifika hapa unamweka miguuni, unamlaza tu kama mtoto mchanga. Unafika unakaa hapa unamlaza tu kama mtoto mchanga, unampeleka huko ni mazoezi?
Hamna mama mdogo, mbona mimi mazoezi namfanyisha bwana, mama atakuwa sawa.
Manake muuguzaji mwenyewe wewe. Lakini kweli kijoto joto naona kimepungua pungua. Sasa mimi sikai sana. Kuna sehemu naenda nikasema hapana, kabla sijaenda huko mizunguko yangu kwanza nipite nimwangalie mgonjwa anaendeleaje, alafu ndo nirudi kwa mizunguko yangu. Nashukuru Mungu mgonjwa hapa namuona kidogo hajambo hajambo. Kwa hiyo mimi tena sikai hapa.
Ah. Nashukuru mama mdogo bwana, nataka kuja kukutembelea pia nawe kidogo afadhali. Najua kabisa siko peke yangu, tuko wote.
Haya, mimi naenda dada eh.
SK Drama Beat.
Wewe unakimbia? Njoo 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 njoo. Muone kwanza. Mweupe kama papai bichi.
Shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba. Kuwa nayo pate yako. Na kama ingekuwa ni shikamoo ni pesa, basi wazazi wako wangekujengea nyumba. Wangekujengea nyumba ukajenga na usingetugaia shida sisi. Eh? Sasa sikiliza nikwambie, mimi hapa sijaletwa na shikamoo. Umenielewa? Mimi hapa nimeletwa na kodi yangu. Ninachohitaji ni kodi yangu tu.
Sawa mjomba, lakini nilikwambia naomba unipe angalau siku mbili tu nitakupatia kodi yako.
Siku mbili? Eh?
Nimekuachia mpaka sasa hivi una muda gani? Yaani kiwanja nimesumbuana mpaka kupata kiwanja. Matofali nakwambia nimesumbuana mpaka najenga nyumba. Sasa wewe umekuweka tena ukae tena pia kwenye haki yangu tena unanisumbua. Wewe ni kijana aina gani? Eh? Eh? Ubebege wewe. Eh? Ninachohitaji mimi ni kodi yangu tu.
Haki mjomba, nimekuambia lako nitakupa, tuvumilie kidogo tu mjomba wangu. Naomba niamini basi.
Kila siku utanipa, na ndio maana sasa utanipa. Nikija nakuta kufuli ngede. Eh, ukienda chooni kede, ukirudi kede, ukirudi unamkimbia, unanikimbia. Eh? Wewe unajua mimi nakimbia? Huu pepo haukimbiwi. Eh? Haukimbiwi. Uliza. Eh? Sasa sikiliza nikwambie, ninachohitaji mimi ni kodi yangu. Tena nakupa siku hizi mbili tu. Nikija hapa siku ya tatu nikute kodi yangu. La sivyo fungasha ndugu zako kwenu. We huna baba? Eh, babako hana nyumba. Eh, nenda basi kalime. Eh, mnashindwa kukulima kama maisha yamekuwa magumu mjini. Kalimeni. Eh, mashamba yapo, mikonge yapo, serikali inapata shida, watu vyakula yamepanda bei. Eh, vyakula vimepanda bei na kati nguvu kazi nyinyi mpo. Eh, nakwambia naitaka kodi yangu. Muangalie macho yake kama kafia geto.
Nyumba bongo. Hii nyumba kibanda hiki.
Unajua yani sina amani kabisa ujue bi mkubwa wangu anapoumwa. Kosa hata raha kabisa ninapokuwa kijiweni kama hivi.
Tatizo nini kaka?
Tatizo mama anaumwa, alafu kila siku anatumia dawa.
Sasa mwanao kama mamako anaumwa siku na dawa, lakini sasa atumia dawa. Atakuwa sawa tu. Wewe sio unawazawaza kama wewe mtu wa kiume najua wewe. Au sio shida.
Kabisa na kikubwa si umesema anatumia dawa.
Eh.
Basi anatumia dawa mshikaji wangu. Ngoja mimi nipe dawa kwamba atakuwa sawa.
Anatumia dawa lakini yani ile yani kusema kwamba anaona ile hali kidogo ya mamangu kidogo kukaa katika afya. Sioni, yani ndio maana anakuwa na huzuni sana.
Hamna. Kila kitu kinaonekana mshikaji wangu midali anatumia dawa. Muombe tu Mwenyezi Mungu ataibariki tu atakuwa sio sawa.
Unajua?
Vipi?
Oya vipi?
Vipi yule mshikaji wako?
Oya mwanangu kule chenga rafiki yangu.
Kama madego mwanademu ule ndo kanyuka hapa kumfuata yule mwanamke kule mshikaji wangu anazungumza kuna mamake anaumwa afu ndo anaenda kufanya vitu kama vile.
Eti mwanangu. Ah, mimi nashangaa mshikaji wangu analalamika bibi mkubwa anaumwa hapo anafagilia malaya rafiki yangu.
Hawa ndio ya 6 ile.
Yule atuektia mwanangu yule. Alafu mwanangu atakufa na ngwengwe yule mshikaji yule.
Unashangaa vitu anavyofanya kabisa tofauti na mambo anayozungumza hapa mshikaji.
Ah. Yaani mwanangu anapenda malaya kinoma mshikaji wangu.
Ah.
Ah. Anafeli yule.
Kama vile kichwa kitazidi kumuuma, lakini kila siku kichwa kitamuuma kama mwenyewe ndio.
Anafeli yule. Sema nini? Tuachane naye bwana.
Kaa kabisa.
Ah.
Sababu sikia mtu na maisha yake bwana.
Ndo maana yake.
Ah.
Ah, samani kwa usumbufu dadangu eh.
Bila samani.
Ah, inaonekana umetoka mbali kidogo eh.
Ah, hamna, kawaida tu.
I say, nimevutiwa na wewe kwa kweli kidogo, angalau nikasema unajua binadamu kusapotiana, hata kama kidogo kwa story tungeongozana kidogo hata hadi kwenu pale kidogo.
Usijali bwana, nyumbani ni jirani tu na hapa, sio mbali sana, nashukuru lakini.
Ah, ni maeneo ya hapa hapa eh. Ah, basi ingependeza zaidi kidogo hata angalau ukanipa nafasi kidogo angalau ya kukusindikiza tu ili kidogo na mimi nijihisi burudani, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia binadamu mpendane.
Haya bwana.
Shida ndogo ndogo hizi.
Haya bwana.
Binadamu bwana.
Hapa ndo kwenu hapa?
Hapa ndo nyumbani napoishi.
Hai, sasa pazuri.
Sasa pazuri ni bora kawaida tu jamani.
Ah we, pazuri mjengo wote huu. Nimefurahi sana kufika hapa.
Hapo na matatizo bwana, mimi naenda hata nichelewesha leo.
Samahani. Naomba nikujue hata angalau jina lako kwanza, hata sijalijua.
Naitwa Irene.
Au unaitwa Irene?
Sijajua unaitwa nani?
Ah, okay, mimi naitwa Hassan.
Ah, okay. Haya, karibu.
Ah, haina shida.
Haya.
Nimekukalisha kikao cha kukukanya wewe mambo yako unayoyafanya. Naomba usome shule, uendelee kusoma vizuri kama mimi bibi yako nilivyosoma. Nasoma unene mpaka nushika chuo kikuu. Uliboni ni wanashene mwana wane mwizukulu wane nasoma mpaka chuo kikuu. Sasa nanghuna nalikulomba uendelee na masomo gako usome kisoka ushike uko nashika unene nane masomo gako kwambilija ukuishi kisoka maisha. Nalikulomba nunu nene haha nali na nzala nali na nzala haha uje ukanipakulie chakurya nalye. Kama hujasoma hujapata kitu.
Usijali bibi yangu, nakuahidi sintofanya vibaya. Nitajitahidi kwenye masomo yangu, nitafanya vizuri. Lakini bibi, si unajua kabisa kwamba mimi ninavyopenda kusoma.
Ndio.
Bibi, napenda kusoma na kuahidi sitokuangusha kabisa.
Ukenta manumbangu ihaho munda hali koya koya moi nalelu anzala uje ukanipakulie chakurya nalye.
Sawa bibi, lehaga kwenhele manombangu. Haya, makigeni wasimbe.
Hivi wewe mbona leo una furaha hivyo?
Yaani mama, mimi sikuficha. Yaani katika siku ambazo nina furaha leo nina furaha sana. Unajua kuna wakati inabidi uwe na amani, uwe na furaha kama nilopata mimi.
We mtoto wewe, mimi ninahisi kuna kitu unanificha. Niambie ukweli, ni kitu gani hicho?
Haki ya Mungu. Unajua mama, hakuna kitu ambacho mimi naweza kufanya afu nisikwambie. Ila wakati wangu ukifika nitakwambia kwa nini siku ya leo na furaha sana. Yaani nina furaha sana mpaka inapitiliza. Unajua mama, yani dai ningekuwa na hela, ningekodi muziki hapa, tungecheza hata kidogo. Mama, wale watu wa vijola vijola wale wangekuja wangetunza mama.
Nikwambie, kama mimi hujaniambia hicho kitu, mimi ndio mama yako wa kukufundisha mimi. Eh? Na kama sijakufundisha mimi, utakuja kufundishwa na dunia.
Yaani mama, mimi nakwambia, sikia nikwambie mama yangu, sawa? Mimi najua wakati ukifika bado kama masaa kadhaa tu hapa nakwambia mama, unajua kwanza umekula? Umekula?
Sina hata hamu ya kula mpaka uniambie hicho kitu. Na usiponiambia, hey, na kama umejiingiza kwenye mambo ya kihuni au mambo ya kijambazi jambazi, hey.
Mama nisikilize bwana. Mimi najua mama wewe una njaa. Ngoja kwanza nikupikie. Kuwa na subira kama nilivyokuambia mamangu, kila kitu kila kitu.
We mtoto wewe, hey, shauri yako. Asiyofunzwa na mamaye afunzwa na ulimwengu. Nakwambia shauri yako, nakwambia. Shaniboa mimi.
Irene shoga yangu, toka ulivyokuja ndo umenipigia simu leo.
Amina wewe acha tu. Nimefika nimechoka na safari. Yaani nimechoka. Bado yule bibi kizee pale nyumbani ndugu yangu hataki hata nitoke. Muda wote anataka tukae hivi tunaangaliana.
Sio vizuri Irene, si unajua sisi tumetoka mbali.
Bwana usipende kulalamika. Si nimeshakuja tayari lakini.
Sawa. Haya, niambie za chuo.
Namshukuru Mungu. Nimerudi salama na naendelea vizuri pia.
Kwanza umenenepa shoga yangu, umependeza. Hadi nakuonea wivu.
Sasa mimi nimenenepa kitu gani jamani? Na hapa ndo nimepungua sasa. Nilinenepa. Nilinenepa mama, kila nguo nitakayovaa hainitoshi. Kila nguo nitakayovaa mamangu haipiti. Yaani imekuja kunipunguza mitihani.
Hadi nakuonea wivu. Kazana shoga yangu kusoma. Si unaona sisi tulifeli, sasa tunapika vitumbua.
Nipo tu mtaani napika vitumbua nini.
Lakini kufeli haimaanishi kwamba umefeli maisha. Unaweza ukafeli shule na ukafaulu kimaisha kama hivyo unavyojishughulisha na vitumbua, ipo siku utafanya hiki. Mbona watu wanaishi tu?
Ni kweli shoga yangu. Sasa shoga yangu, uko ndani na kazi za kufanya. Kwa hiyo tutawasiliana baadaye, ngoja nikaendelee na kazi zangu.
Sio mbaya bwana, mama nimeshakuona. Ngoja niondoke nikamkuta yule bibi kizee atakuwa ananitafuta saizi hapa.
Na kweli.
Hey, maana yule hapendi hata nitoke yule.
Basi sawa shoga yangu.
Haya, poa.
Dadangu mimi nashukuru. Kiukweli nimefurahi sana kukuona leo. Lakini sasa hivi naona kama vile muda umeondoka. Nahisi huu ndio muda sahihi mimi kuweza kuondoka hapa. Lakini kama bibi akirudi umsalimie, maana nimemmiss pia.
Haya, nashukuru kwa kuja kunitembelea. Oh, kuna kitu nilikuwa nataka nikusahau.
Kitu gani tena?
Nisikilize mdogo wangu. Naomba uzingatie sana swala la elimu. Usilete masiala hata kidogo. Yaani unapotembea, unapokaa, akili yako yote ibezi kwenye swala la elimu. Maisha sasa hivi magumu. Maisha sasa hivi yanategemea elimu sana. Kwa mdogo wangu ukifeli kwenye swala la elimu, utakuwa umevuruga kabisa maisha yako. Sisi hapa ndo tegemezi. Sisi hapa ndo tunaangalia kwenye familia. Walezi wetu wanajipinda, wanafanya wawezavyo ili sisi tuweze kusoma. Lakini sisi tukija kuwaangusha, tutakuwa tumefeli kwa pamoja.
Kuhusu hilo dada yangu, mimi nikutoe hofu. Nitajitahidi, nitakuwa mtu ambaye nahisi ni mfano mzuri. Nitasoma sana ili na mimi nije kufika hatua ambayo umefikia wewe.
Vizuri.
We Hasani, unakwenda wapi? Na hii tabia imeanza lini ya kuondoka humu ndani bila kuaga? Na ile cheni iliyokutengea nywe nani? Eh?
Samahani mama, nimegafilika mwanao, kuna sehemu nilikuwa naenda mamangu.
Hivi wewe mtoto una akili kweli wewe? Unavuta bangi chooni siku hizi eh? Na kuuliza wewe mbwa wewe. Kwa sababu sasa hivi thamani yako kwangu naona imekwisha. Hivi mtoto una nini?
Mama, nimekwambia samahani, nimegafilika mwanao. Mama, unaongea maneno ambayo hata sielewi mamangu.
Wewe Hasani wewe, kumbuka mimi ni mamako. Kwa nini siku hizi unisikilizi? Unajiamulia tu mwenyewe.
Mama, nisikilize. Mimi nimeshakwambia nimegafilika mwanao, kuna sehemu naenda na wai. Kama wewe unanielewa tofauti, elewa hivyo hivyo basi mama bwana. Ah.
Wewe Hasani,